Rushine De Reuck, beki wa Simba, tumeona jinsi alivyocheza dhidi ya Gor Mahia. Kiukweli ni beki nzuri sana, ametufundisha vitu vingi sana kwenye game moja tu. Kwanza ukitizama physical appearance yake, muonekano wake wa mwili wake, sura soft, unaweza ukafikiria ni beki wa kawaida, lakini akiwa uwanjani anakuwa tofauti kabisa. Rushine De Reuck ametufundisha kwamba mpira hauhitaji mbwembwe, mpira inahitaji maelekezo, mpira unahitaji ucheze kwa space, mpira unahitaji ucheze kwa time, mpira unahitaji akili. Hivi vitu katufundisha Rushine De Reuck dhidi ya Gor Mahia. Nadhani ulikuwa unamuona jinsi anavyocheza, hana papala, lakini mipira yote anaiwini yeye. Hana papala, mipira yote anaiwini yeye. Kwa walivyocheza Gor Mahia, kama beki ya Simba ingekuwa mbovu, Gor Mahia angepata goli, lakini kutokana wamekutana na mtu ambaye unstoppable, ndio maana unaona Gor Mahia hawajapata goli. Lakini kiukweli nataka niwaambie Simba wamepata beki. Rushine De Reuck si kwa bahati mbaya kutua Simba, uwezo anao, uwezo mkubwa nao. Nimependa sana matumizi yake ya akili, yaani huwa anatumia akili nyingi kuliko hata purukushani. Akipewa mpira unapenda kabisa kuona haanzishi tu kama mabeki wengine akina Chemaloni msimu uliopita. Akipewa mpira anatuliza, anaangalia yupi kakaa kwenye nafasi, anapewa. Kaanza mpira mpaka unaisha, hajapoteza pasi. Rushine De Reuck kacheza dakika zote hajapoteza pasi. Kila mpira anaopewa anatuliza, anatoa pasi. Mpira wa kuokoa anaokoa, mpira usiotoka mbwembwe anaokoa. Lakini kuna mabeki wengine mpira usiotoka mbwembwe yeye analeta mbwembwe. Lakini leo Rushine De Reuck kwa mara nyingine nimekuja kuona mchezaji kacheza bila kuangalia jukwaa nini linataka. Unajua ile kuna mabeki wengine kwamba au wachezaji wengine kwamba jukwaa leo wamejaa hawa, ngoja. Anaonyesha madoido, mwisho anatoa boko nyuma kule, watu wanafunga. Lakini imekuwa tofauti kwa Rushine De Reuck. Mimi kwa upande wangu mimi niseme kacheza vizuri, anastahili pongezi na aendelee kufanya mazoezi na muombe sana Mungu asipate injury, kwa sababu wachezaji wengi kinawatesa injury. Amuombe Mungu injury asipate. Naamini Simba watafaidika sana na Rushine De Reuck kabisa. Uwezo anao, talent kubwa sana. Rushine De Reuck ana talent kubwa sana. Simba wamwombee dua tu, ila mchezaji wanaye, no doubt, mchezaji wanaye na ana uwezo na anakipiga kweli, sio wa kubahatisha, anakipiga kweli. Simba walikuwa na feli kimataifa, beki kama hizi hawakuwa nazo. Mabeki wengi waliokuwa nao wanapapala wakiwa uwanjani. Kwa hapa nawaambia Simba mmepata mtu na atawasaidia.